Serikali imeshauriwa kupunguza kiwango cha walimu walioko shule za mjini na kuwapeleka vijijini ili kupunguza changamoto za uhaba wa walimu vijijini. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Robert Mayungu anakuja na taarifa kamili.
Ushauri huo umetolewa na wananchi wa kijiji cha Vuleni, wilaya ya Morogoro, ambapo amesema kumekuwepo na changamoto ya uhaba wa walimu katika maeneo mengi vijijini na kuiomba serikali kuangalia uwezekano wa kupeleka walimu katika shule iliyopo katika kijiji hicho ambayo inadaiwa kukimbiwa na walimu kutokana na mazingira magumu ya kutokuwepo na huduma za msingi kijijini hapo.
Serikali tufanyie changamoto, ituongezee walimu. Walimu waliokuwepo hapa ni ukweli kabisa wanatoa elimu nzuri kwa wanafunzi, lakini wamekuwa ni wachache, kwa sababu tatizo lilokuwa walimu walikuwepo wengi, lakini sasa matokeo yake wakahama walimu baada ya kuenzuka paa la nyumba.
Changamoto yetu ni nyumba ya walimu, walimu hamna, wachache.
Ambacho kinatusibu ni uhaba wa nyumba za walimu. Walimu waliopo, ina maana kwamba kuna wengine wanakaa uraiani kwa maana kwamba nyumba hazitoshi.
Upande wake, afisa elimu wa shule za msingi wilaya ya Morogoro, ndugu Donald Pambe, amesema ni jukumu la kamati ya shule na wananchi kuhakikisha wanakabiliana na changamoto hizo, na pia ameiomba serikali kuipatia halmashauri ya Morogoro pesa za maendeleo.
Naiomba serikali ituletee fedha za maendeleo tunazozikasimia kila mwaka ili ziweze kutusaidia kukarabati miundombinu ya shule ikiwemo pamoja na ununuzi wa madawati. Lakini kinachojitokeza kwa miaka miwili mitatu mfululizo, serikali imeshindwa, pengine kutokana na uwezo wa kifedha, tumeshindwa kupata fedha za maendeleo ili ziweze kutusaidia kufanya ukarabati na ununuzi wa madawati katika shule zetu za msingi. Majengo mengi yamechakaa.
Shule ya msingi Vuleni ilianzishwa mwaka 1996 ambapo mpaka sasa ina jumla ya wanafunzi 397 na walimu 7, ili hali ikiwa na vyumba 4 vya madarasa. Robert Mayungu, Azam 2.